Bwana ni mwema. Ndugu mtazamaji wa Niite Nami Nitakuitikia Media, karibu sana katika mwendelezo na mfululizo wa maombi yatakayofanyika tarehe 11 mpaka tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Je, unafahamu kuwa shetani anapenda sana uweze kuanguka? Katika kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 inatuambia, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Je, uko tayari kutoka katika mikono ya shetani? Ikiwa uko tayari katika kutoka mkono wa shetani, ninakusihi hivi leo na kukubaliana nawe uwe tayari kutoka katika mikono hiyo. Hebu rejea madhabahuni katika mwaka huu wa 2023. Mwombe Mungu, ungana nasi katika hizi siku nyeti kabisa za siku 10 za maombi ambazo tutazirusha katika chaneli yetu ya YouTube. Tunakuomba uweze kukaribia na kusubscribe ili kupata masomo hayo kila siku kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 3 usiku. Karibu sana.
Zimebaki siku 6 ili hatimaye tuingie katika siku 10 za maombi mwaka 2023. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, uzoefu wa Batimayo ni uzoefu wangu. Nikimwangalia Batimayo ninajiona mimi kabisa. Pengine uzoefu wa Batimayo ni uzoefu wako pia. Leo tutaliangalia fungu la 48 la kitabu cha Marko sura ya 10. Maandiko matakatifu yanasema, fungu la 48 yanasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Batimayo ni kipofu. Ametambua ya kwamba Yesu anapita katika njia yake. Batimayo anapaza sauti. Maandiko matakatifu yanasema walimkemea wakimwambia anyamaze, lakini kadiri walivyozidi kumnyamazisha ndivyo ambavyo Batimayo aliendelea kupaza sauti zaidi. Kitu gani kitakuzuia ushindwe kuliitia jina la Bwana katika siku 10 za maombi mwaka 2023? Batimayo walikuwa wakimzuia. Mtazamaji, una kizuizi gani ambacho kitakuzuia ushindwe kufungua moyo wako? Kizuizi gani kitakuzuia ushindwe kutenga muda na kuliitia jina la Bwana? Walivyozidi kumnyamazisha ndivyo alivyozidi kupaza sauti yake. Batimayo alitambua ya kwamba ufumbuzi wa shida na ufumbuzi wa tabu aliyokuwa nayo ulikuwa unapatikana kwa Bwana. Ndiyo sababu hakukubali yeyote, hakukubali chochote kimzuie kumuitia Bwana wake. Na kualika mtazamaji, popote ulipo, usikubali chochote kikuzuie ushindwe kushiriki kwenye maombi haya inavyostahili. Yesu wa Batimayo ni Yesu wako. Yesu wa Batimayo ni Yesu wangu. Niite nami nitakuitikia media. Kila siku kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 21 Januari tutakuwa na ibada za pekee. Tutakuwa live kupitia YouTube channel yetu. Tutakuwa na maombi, patakuwa na shuhuda. Tutashirikiana pamoja katika kupaza sauti zetu kuliitia jina la Bwana. Tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia link inayoonekana hapa chini. Maombi ya siku 10 mwaka 2021, kurejea madhabahuni. Turejee pamoja, Bwana anatungoja. Ubarikiwe, baraka za Bwana ziandamane pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Niite Nami Nitakuitikia Media. Tunakukaribisha sana katika kipindi cha maombi kitakachofanyika kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 21 mwezi wa kwanza. Tunapoelekea katika hicho kipindi, tunaomba tutafakari sote katika shairi linalosema majaribu kama mawimbi. Mawimbi yanapopiga, maji husafishika.
Huondoa kila mzoga, kwa hewa kufikika. Vijidudu vinauzonga, kuula kumalizika. Kipigo bila uoga, maji kutakasika. Majaribu huvuruga, akili husononeka. Hebu valia njuga, kilio kumalizika. Omba bila uoga, uache kukasirika. Roho yupo agonga, upate kutakasika. Mpendwa mtazamaji, ikiwa umepitia majaribu yoyote mwaka 2022, tunakukaribisha katika maombi ya mwaka 2023 ili upate nguvu ambazo zitakusaidia kushinda majaribu yatakayo kuwepo katika mwaka huo wa 2023. Karibu sana, tunapenda sana kushiriki pamoja na wewe na Bwana akubariki.